Yatengeneza ndege mpya za kivita. Jeshi la Iran limetengeneza na kupokea idadi kubwa ya ndege za kivita zisizokuwa na rubani. Jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limepokea idadi kubwa ya ndege za kivita zisizo na rubani zenye uwezo mkubwa wa kivita vya kistratejia, upelelezi na pia baadhi zinaweza kutumika kama rada. Ndege hizo zimetengenezwa nchini Irani na wasomi vijana wa Kiirani. Ndege hizo zisizo na rubani zimeundwa na kutengenezwa na Wizara ya Ulinzi ya Iran kwa ushirikiano na Jeshi la Irani, wakati Irani ikiendelea kukabiliwa na vikwazo vya kimataifa, sana sana kutoka nchi za Magharibi. Kati ya droni hizo za kimkakati, kati ya ndege hizo zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran, miongoni mwazo kuna ndege inayoitwa Abail-4 na Ababil-5. Abail-4 na Ababil-5 ni ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa nchini Iran hivi karibuni, ambazo zimeanza kutumika leo hii nchini Iran. Ndege hizo zina uwezo wa kutekeleza aina mbalimbali za upelelezi, ukiwemo uchunguzi, vikiwemo vita vya kielektroniki, mapigano ya angani, pamoja na operesheni za kukusanya data ya ishara. Ndege hizo ndo zinaitwa Abail-4 na Ababil-5. Miongoni mwa drone zilizotengenezwa leo na kukabidhiwa kwa jeshi la Iran, kati ya hizo ndege kuna ndege inaitwa Arash na Bavar. Ndege hizo za Arash na Bavar zinaweza kufanya uharibifu pamoja na operesheni za masafa marefu kwa usahihi. Zinajumuisha pia ndege nyingine isiyokuwa na rubani inayoenda kwa jina la Karrar. Ndege hiyo ya Karrar ina uwezo wa kutekeleza operesheni mbalimbali za mapigano angani. Hakaman, sikiliza madude hayo. Ikumbukwe kwamba nchini Irani leo kumetokea ndege mpya za kivita. Narudia, ndege mpya za kivita. Ndege ya kwanza inaitwa Abail-4 na ndege ya pili inaitwa Ababil-5. Hizo ni ndege zenye uwezo mkubwa sana wa kutekeleza kazi mbalimbali za upelelezi, kufanya uchunguzi, kupigana vita vya kielektroniki, yani vita vya kielektroniki, vita vya kisasa, mapigano ya ana kwa ana angani, pamoja na kufanya operesheni za kukusanya data ya ishara. Kama vile hiyo haitoshi, Irani leo imevumbua ndege nyingine inaitwa Arash na mwenzake anaitwa Bavar. Ndege hizi zina uwezo wa kufanya uharibifu mkubwa sana. Zina uwezo wa kufanya operesheni za masafa marefu kwa usahihi mkubwa. Hizo ndege zimeambatana na uvumbuzi wa ndege nyingine isiyokuwa na rubani inayoitwa Karrar. Hiyo ndege ina uwezo wa kutekeleza operesheni mbalimbali za mapigano angani. Ndege hizo zimeboreshwa nchini Irani na sasa zina vifaa vya kujilinda, uwezo wa vita dhidi ya mifumo ya urambazaji asili, yani ile inayoitwa mifumo ya ulinzi wa anga ile. Hizi ndege mpya za Irani zina uwezo wa kujilinda dhidi ya mifumo hiyo. Pia zina umahiri mkubwa sana wa kulenga shabaha kwa usahihi. Hizo ndo ndege mpya za Iran. Sasa kizungumkuti kinaelekea kule Yemen, kizungumkuti kinaelekea kule Lebanon, kizungumkuti kinaelekea kule Palestina. Na kizungumkuti sasa kinaikumba nchi ya Ukraine kwa kutumia ndege hizi. Kwa habari zaidi za kina, tukutane hapa hapa. Tutaenda nchini Urusi, tutaenda nchini Ukraine. Tutoke Ukraine tutaenda China mpaka Taiwan. Tukitoka Taiwan tunaelekea Uingereza mpaka Marekani. Tukitoka huko tunaelekea Lebanon mpaka Syria, tunatua nchini Iraq. Tunaleta habari za kina.